Mimi kama mwananchi kwanza napinga swala la maandamano. Hasa na ujio wa Tundu Lissu akuja kuhamasisha maandamano inakuwa sio kitu kizuri. Kwanza Mbowe ni mtu mmoja ambaye yuko fiti. Umeona? Sasa so yani hapendi, yani ni mtu ambaye hapendi yani mizozo nini, anapenda kwanza yani wananchi nini wawe na amani, tofauti na Mheshimiwa Tundu Lissu. Tundu Lissu anapenda sana yani nchi yani ivurugike, watu wakiandamana, yani wakihamasishana yani wafanye maandamano, yani watu wafanye biashara, watu wafanye kazi zao, watu wafanye yani shughuli zao nyingine ndogo ndogo hawezi wakafanya.
Hili swala moja kwa moja kuingia kwenye maandamano sio sahihi, kwa sababu litaweza kuleta madhara. Maandamano mara nyingi kunakuwa matokeo yake sio mazuri, watu wanavamia maduka, kuna mambo mengi yatatokea mabaya. Kwa mimi nisingeshauri kwamba aingie kwenye maandamano, badala yake ushauri wangu ni huo kwamba vitumike vyombo tu vya kisheria.
Unajua kwenye masuala ya kudai haki lazima uijue haki yako ni ipi. Sawa, sawa, mimi nitaenda kudai kitu nisichokijua inakuwa ni uongo. Kwa sababu hata nilipo hapa niseme niandamane tunauzwa au maandamano kisa nini? Nitashindwa kusema. Katiba ibadilishwe, ni kipengele kipi kibadilishwe? Mimi sijui nasema nini. Kwa hiyo masuala ya kuandamana kiukweli nitakuwa bado siko tayari kusema niandamane kwa jambo ambalo silijui.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.